Baada ya maneno kuwa mengi sana na mengi yakiwa ya moto, siku ya jana kulikuwa na press ya Kajala. Alizungumza mambo mengi kuhusiana na Harmonize by the way, lakini pia aliweza kugusia swala la Anjella. Tunafahamu kwa sasa hivi Anjella hayupo tena Konde Gang na ameshaachia project kadhaa baada ya kuwa nje na Konde Gang. Sasa kuna ngoma ambayo inaitwa Blessing aliiachia, ina mwezi sasa hivi, ipo pale YouTube, ina zaidi ya watazamaji milioni 1.2. Ndani ya hii video kuna maudhui ambayo yanaonekana humu kwamba chanzo cha Anjella kuweza kuondoka pia Konde Gang ni Kajala, kwa sababu Harmonize alikuwa akimpatia ama alipokuwa akitaka kumpatia Anjella pesa, Kajala alikuwa akizizuia. Umeona sasa Anjella aliona kama vile hamna tena maslahi hapo, kwa sababu huwezi kuwa unafanya kazi alafu upokei pesa ambazo unatakiwa uweze kujikizi kwenye mambo yako mengine. Sasa Kajala pia jana alipinga hii kauli kwa kusema kwamba yeye alishtushwa baada ya kuona hiyo video, kwa sababu hayo mambo ambayo yameonyeshwa kwenye video hayapo kabisa na yeye hayaendani na ambacho yeye anakifahamu, kwa sababu yeye pia alikuwa akimtetea Anjella kwamba Harmonize amwachie mpaka usafiri ambao Harmonize alikuwa anataka kuchukua baada ya Anjella kusema anataka kuondoka Konde Gang. Sasa leo baada ya Harmonize kuandika mambo mengi sana kuhusiana na mambo tulikuwa tuyafahamu baina yake yeye na Kajala, hili la Anjella pia limeingia humo, na Anjella ameona sio kesi pia aje kuandika kitu kwenye Insta story yake. Ameandika hivi: mi ni samaki ndani ya maji, ila soon nitavuliwa bila kuinywa pombe na nitaropoka pia. Kukaa kwangu kimya isiwe sababu ya kunimention too much. Sikutaka kuongelea swala lolote kuhusu ma legend. Sasa kwa kuwa naona mmeniingiza kwenye playlist yenu, angali kila mmoja wenu anajua fika ninayajua mengi yenu na sisemi. I'm going to be a DJ soon na I'm going to play you a song, wait and see. Yaani baada ya Anjella kukaa kimya kwa muda mrefu, wanamuona kama yeye labda ni mpuuzi, hajui kuongea na vitu kama hivyo. Jana Kajala alimtaja na kusema kwamba Anjella alikuwa akitetewa sana na Kajala, lakini Anjella amekuja kuweka kwenye video kwamba Kajala alikuwa akimuonea. Lakini pia Harmonize amekuja kuaccept hichi kitu ambacho amekiandika Anjella, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Harmonize na Kajala ni wapo kwenye vita kali. Amesema kwamba aliyoyasema Anjella yote kwenye video yake hamna uongo wowote. Kwa hiyo Harmonize amekubali kwamba kile ambacho kimeonekana kwenye video ya Anjella kipo sawa kabisa, kwamba Kajala alikuwa akizuia Harmonize kutoa pesa kwa Anjella, na Anjella alikuwa akiishi maisha ya tabu kama tulivyoona kwenye video. Hiki ni kutokea kwa Harmonize na Anjella ndiye ameweza kuzungumza. Na kuachia wewe pia hapo kama shabiki, unaonaje swala hili hapa? Unadhani Anjella wangemwacha kwa sababu amepitia mengi tayari, ama the way wanazidi kumuingiza kwenye story zao hivi? Anjella amesema kuna mengi ambayo wanajua kabisa anayafahamu, kwa hiyo atayaweka wazi, kwa sababu anaona kama vile wanamhusisha kwenye mambo ambayo yeye alikuwa hataki kabisa kuhusiana na beef za hawa watu wawili ambao walikuwa kwenye mahusiano. Dondosha komenti yako hapo, una mtazamo gani kuhusiana na hili swala? Mimi ni Swahili CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow.
Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya hivyo?
I don't know. I don't know.
Asante, asante.
Hili la mwisho la baba kuwa baba yake alimsaidia.
Tumemaliza kwa sasa.
Swali la baba Anjella, la mwisho
Okay.
Mm.
hilo la baba ambayo imeniuliza. Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course. Aliwahi.
Okay, asante. Hapana, asante.